Ndio hiyo imelipuka, ndio hiyo, umeona? Ndio hiyo imeenda puu. Ah, niko salama jamani, niko naweza cheka. Shaenda hiyo.
Mahali tumefika, there is no way out. Ni lazima kuwe na controlled demolition. Ili jumba lazima litaangushwa na jeshi, na amri ambayo kwamba iliyoko ni kwa sababu ya wakazi wenyewe. Kilomita 1.2, 1.2 kilomita kutoka hiyo nyumba kwenda sehemu zote, ni lazima kutakuwa na evacuation. Kesho kuanzia saa 12 asubuhi, mtu yoyote asikae katika nyumba yake, asiende katika msikiti ulioko karibu na sehemu hiyo, asiende katika skuli ambayo kwamba iko karibu na sehemu hiyo, madrasa, watu wasiende makazini. Kilomita 1.2 inamaanisha ni kuanzia hapa kwenda mpaka Markiti, kuanzia hapa kwenda mpaka sehemu ya Pakistani. Kile nitawaomba ni lazima tufanye mpango, watu wote will have to vacate. Hii haitodhuru nyumba yako, lakini ule mtikiso ambao kwamba utakao kuweko utasababisha athari ya masikio yako. Kila ukiwa karibu, wale wanaofanya kazi hii wanavaa vitu ambao kwamba vinawastiri, na sio pamba ukasema kuwa unaenda kujieka. Lile vumbi litakalotoka, haswa mtu mwenye mtoto, mtu mzima, litaanza kudhuru mapafu yenu. Kuna uwezekano hii ni bomu, jumba hata likianguka, kuna uwezekano chuma, mawe kuweza kuruka. Ikiruka, kuna uwezekano wa kuweza kukupiga wewe, kwa sababu ulikuwa pahali ambapo kwamba inafika. Hatutaki kupata athari zaidi. So 1.2 kilometers, the chiefs, wazee wa mitaa, community health promoters wataanza kuzunguka door to door na kuambia watu wote ya kwa kuanzia saa 12 we want no one in the houses. Tafadhalini na warai na nawasihi watu wa Mombasa, hii ni kwa sababu yenu nyinyi, ili musiweze kuumia. Tunawasihi tena, kilomita 1.2 inamaanisha ni kutoka hapa mpaka sehemu ya Markiti. Huu mtaa wote ambao kwamba ulioko hapa, watijara, mtaa wote kwenda chini, mtaa huu wa Floringi, Bondeni, hata Coast General tumetoa wagonjwa. Ukitaka kujua umuhimu wa hii Coast General Hospital tumetoa wagonjwa. Wale wagonjwa waliolazwa katika ICU pia leo wanatolewa, wanapelekwa katika ICUs nyingine. Msianze ukaidi. Ikiwa tunatoa watu mpaka wako ICU kutoka kwa vitanda vao, wewe ni nani ambaye kwamba una afya yako usitoke? Don't run towards the blast. Tatizo jingine ni watu wetu wataanza kukimbia pahali kuna sauti, ndo tunajipeleka. Please do not do that. Tomorrow this whole area there'll be no school, there'll be no madrasa. Swala panapo majaliwa, swala itakayoswaliwa iwe ni swala ya alasiri, na hii ni kwa sababu ya watu wetu, usalama wao, na sio lazima ukitoka uanze kubebana na matv. Nyumba haitoumia. Tafadhalini mkitoka, madirisha haswa nyumba zilizoko juu, madirisha yote yawe wazi, ndio ile effect ya ule upepo ukipiga iingie upande mmoja itoke upande wa pili. We are hoping that a period of 8 hours we will be done. There is nothing we can do. Ile ambayo kwamba ilikuwa ni first floor is now the ground floor. That means the whole building went down. Vile ilivyopangwa ni kuanguka kwa upande huu, haitoanguka kwa chini. Imekuwa done in a very scientific manner.